All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Tygo Alubuchu na Nyekiondalo MMMC Sensura kutosholala. Niko Kansas City na moja kati ya kitu ambacho kilinileta hapa, my brother from another mother, Shubi Shukuru.
Yeah, What's up, bro?
What's up, my brother? Habari gani za siku?
Tunamshukuru Mungu, hatujambo.
Eh bwana, nilitamani sana tokea wiki iliyopita nilikutafuta, lakini ulikuwa unanikwepa kwepa. Ubizi wa kazi nini?
Yes, unajua mitikasi hapa na pale kaka, ya ilishindikana wiki iliyopita. Yeah, inshallah.
Ya, unajua bwana, hii ni kazi yangu na kwa gharama yoyote ile nilisema nitakutafuta mpaka nikupate, na leo nimekubamba mzee.
Yeah, leo yeah, kind of.
Hebu jitambulishe labda kwa wale ambao hawakufahamu, unajulikana kama nani?
Yeah, mi kwa majina naitwa Josee Shubin. Yeah, hayo ndo majina yangu. Josee Shubin.
Uliopewa na wazazi wako?
Nililopewa na wazazi wangu, I don't think it's necessary, right?
Au mimi niiseme?
Hapana, hiyo hapo ni ya kufomu.
Eh?
Forget about it, man.
Okay, sawa sawa. Hongera sana, jana umeachia kitu kabisa.
Yeah, shukrani, tunashukuru, tunashukuru.
Audio ilifanya one week, jana umeachia video, au sio?
Yeah, tumeachia vyote kwa pamoja. Yeah, maana timetable kidogo ilicheza kidogo ikabidi tutoe zote pamoja. Yeah.
So far reaction ya mashabiki gisi ngoma iko inaenda video, unaionaje?
Alhamdulillah tunamshukuru Mungu. Shout out to my brothers Bana Mai and the whole family, KC family, man. You guys did it, man. You are so amazing. Yeah, nikiwa na familia kama hii hapa Kansas City, Missouri, yeah, they are doing it better, man. We appreciate.
So unataka kumaanisha kama vijana wa hapa Kansas City na wanajamii wa hapa wamekupa mkono?
They are so supportive, yeah, wananisupport sana sana sana. Sijawahi kuona support kama hii. Nawapenda sana, yeah. And I will never disappoint them, yeah.
Okay, turudie nyuma kidogo. Shubi alianza kuimbia wapi? Au ulikuja tu ghafla tu eti Shubi ndo huyu hapa?
Kuimba so ghafla, yeah, nilianza kitambo. Nakumbuka nilianza kuimba kwayani kanisani. Nilikuwa mwanakwaya kabisa mzuri. Nilifanya kama miaka 3 nipo kwayani, so nikatoka kwayani nikaingia kwenye bendi, so yeah, I've been doing this for a while. Yeah.
Unaweza kwa kumbukumbu iliyo labda sahihi ni miaka mingapi tokea bado gisi ulianzaga kwenye kwaya mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa, maana nilianza kwayani ilikuwa ni mwaka 2016, so mpaka sasa, yani kuanzia 2016 mpaka sasa naishi kwenye cycle ya mziki, yani ni mziki mziki mziki, lakini nilikuwa sija decide kutoka kabisa, kutoa nani kucha zangu nje kabisa ya public, lakini nipo kwenye mziki wote muda kabisa, nipo kwenye hiyo cycle. Yeah.
Ya, mimi ninavyojua kwaya kule ndo kunapikwa mziki mzuri. Ilikuwa ni target yako uende ulearn kule kukwaya afu uje utuharibie huku kwenye mziki wa bolingo. Namaanisha hivi, ulienda kule kujifunza kwenye Injili of course, kwenye kwaya, alafu baada ya hapo ukaachana na Injili, umeshajua ndo kajileta sasa kwenye ulimwengu wetu wa mziki wa kidunia.
Yeah, kind of, lakini naweza nikasahisha kidogo hapo.
Okay.
Kipindi nipo kwayani au kipindi naimba kabisa namuimbia Mungu kipindi hicho kanisani, nilikuwa sijafikiri kabisa kama itatokea kuwa hivi, lakini wanesemagaje, Mungu ndo uwaga anaamua kabisa, ndo ameshapanga kila kitu. Sio kwamba nimekuja kabisa nije niharibu, lakini vijana wajiandae, kazi ipo. Maana tumetoka shuleni, ile ni shule mzee baba. Ukisikia mwanamuziki ametoka kwayani, wengi waga ni wabaya, wanoma.
Naelewa.
So mimi ni mnoma, mimi ni kati ya wanoma kaka.
Mpaka sasa hivi mahusiano yako na kwaya yakoje?
Unajua utofauti kati ya mziki huu wanaoita wa ulimwengu na mziki wa kwaya ni mdogo, ni ujumbe tu. Tunaimbia kwenye mic hizi hizi, tunapiga vyombo hivi hivi, yani ni message ambayo ipo kwenye nyimbo. So mimi sijatoka kabisa kwa yani nisema kwamba eti hamna. Mimi naimba, naweza nikaimba Mungu kesho, leo mpaka milele, naweza nikamuimbia mwanamke, nikaimbia maisha. So mimi ni mwanamuziki in general. Yeah.
So kule ulikuwa unamwimbia Mungu, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa hivi unamwimbia nani?
Sasa hivi naimba.
Unamwimbia nani?
Sasa hivi naimba kila kitu, naimbia yani environment, watu, Mungu, Kila kitu kinachoishi hapa chini ya jua mimi naimba na
So ilikuwa ni wito nani ndo yani ni wito ili uje uimbie watu wana mai.
Yaani inaweza ikawa kama wito, lakini naamini mtu mwenye kipaji hana limit. Yaani mziki haujasema kwamba wewe uimbe tu hivi, uimbe Yesu Yesu Yesu. No, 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 no. They are hypocrites, man. You can do it. Yaani wanafanya, tunavyofanya na tunavyofanya kwa yani ndio hivi hivi tunavyofanyaga kwenye hii muziki inayoitwa ulimwengu. So same shit.
So una muda gani tokea utoke kukwaya kwa kumbukumbu ya haraka haraka?
So kutoka brother, nimeshakwambia sijatoka. Mi bado naimba tu.
Okay. Muonekano wako kipindi uko naimba kwaya ulikuwaje? Unaweza ukatutumia picha fulani tutaiweka hapa kwenye screen. Muonekano wako kipindi uko kwenye kwaya na muonekano wa sasa hivi upoje? Kwa sababu naona kama kuna vitu hapo vinaelea hapa. Ni nini?
Yeah. As you can see, hiyo hapo ni hereni.
Ni nini? Sema nguvu sisiki.
Hayo ni mahereni.
Umetoboa.
Mimi sijatoboa. Sijatoboa, lakini ikifikia hatua kutoboa nitatoboa. Kwa nini nisitoboe? Maana mimi ni mwanamuziki, so I need to behave as what I'm doing. Yaani natakiwa niwe katika cycle ya muziki full full. Kwa hiyo ikiomba kutoboa natoboa, kwa nini nisitoboe?
Kwa mziki unaruhusu mtu kutoboa. Yaani
So kwamba mziki unaruhusu mtu kutoboa ni maamuzi ya mtu binafsi. Kama wewe unaona kwamba swaga ya kutoboa inaendana na wewe, so why not? Just do it, man. Yeah.
hapo una feel good kukuwa na mahereni.
Yeah, nipo kazini. Yeah, nipo kazini. Na narudia kidogo kwenye swali uliloniuliza hapo nyuma, muonekano wangu wa kwayani hapo ndio ilikuwa so hivi, kwa sababu kule huwezi ukaenda umevaa hereni hata wewe umetoboa, sijui no, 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 no.
Sasa
Kwa sababu kule watu wanakuwa kama wana play part ya hypocrite, yani wapo ma hypocrite sana, yani wanafiki, yani unafiki upo mwingi, yani wana show yani wanaonesha picha ambazo sio zao halisi.
wanafiki.
Lakini huku unatoa makucha anko.
Lakini kipindi na huko kwayani ulikuwa unajionesha ni mtu mwenye tabia nzuri, lakini kumbe ndani yake tayari ulikuwa ushatengeneza mazingira gisi uta left wachane na vya kanisa.
Hata hivi mimi nina tabia nzuri, sina tabia mbaya. Sema ipo hivi, kule kuna sheria zake ambazo sometimes inabidi uwe hivyo. Ukiwa yaani ukicheza nje na hizo sheria ukai ufanye, yani ufanye chochote unatolewa kabisa. So kuimba mziki huu sio kusema kwamba kuwa na tabia mbaya, hamna. Wana tabia mbaya mbona wengi huko huko na unawajua hata wewe mwanangu.
Banani? Ba pole pole au bachiko?
Yeah, wapo wapo. So iko hivyo, tunafanya mziki sio tabia mbaya, lakini yeah, tunafanya mziki ni umoja tu.
Okay. Vipi baada ya kuamua kuingia kwenye mziki rasmi huu ambao tunaita wa secular, kwa maana mziki wa kidunia, familia watu nani, reaction ya familia ilikuwaje?
Oh, da, hapo changamoto, hapo changamoto, shangazi yako si unajua.
Shangazi.
Ya kwanza walistuka, walistaajabu kuona imekuwaje, maana ndio walikuwa wananiona mimi naimba imba, mara magitaa, mara naenda kanisani, mara naimba kwenye bendi. So hawakuwa naichukulia serious, kwa maana walikuwa wanaona kwamba mtu anaenda kanisani, anaenda kuimbia kanisani. Lakini walipokuja kugundua nimeachia ngoma ya kwanza, wewe kiliwaka, kiliwaka.
Hatari. Ngoma yako ya kwanza ulitoa kule kwa camp au hapa Marekani?
Ngoma ya kwanza ya kwanza kabisa ilikuwa nilitoa camp, ilikuwa ni 2017.
Okay.
2017 nilitoa ngoma kwenye bendi ya ilikuwa inaitwa Sukari ya Mapenzi, yupo YouTube. Wakiandika Zoc Young Stars wataipata Sukari ya Mapenzi. Yeah.
Tuseme hapo ndo ilikuwa safari yako ya kuja huku kwenye muziki ya kidunia.
Yeah, kind of. Hapo nilikuwa sipo serious, lakini niliachia ngoma tu.
Ilikuwa yako peke yako au bendi?
Ilikuwa ni bendi tumeimba watu watatu. Shout out to my brothers Ven, Sylvain Nguzo na Lewis. Lewis sasa hivi yeye anamwimbia Mungu, yupo Texas, so shout out to you brothers.
Unajua msamani, lakini kuna kitu sikuwa naelewa hapo, okay? Yeye anamwimbia Mungu. Wewe hauko na sikuwa naelewa. Yeye anamwimbia Mungu kule, okay? Wewe unamwimbia nani? Can you explain me a little bit?
Naingia kwenye context zao jinsi wanavyosemaga wao wanamwimbia Mungu.
Wakina nani?
Wakina Lewis wao wanamwimbia Mungu, wao wanamwimbia Mungu. Lakini ukiingia kwenye YouTube yangu utakuta na mimi kuna nyimbo ambazo nimemwimbia Mungu. So Kuimba hizi secular huwezi haujakatazwa kumwimbia Mungu, maana ni ujumbe tu, ni ujumbe tu. Yesu nakupenda, yani vitu kama hivyo. Na huku nako namwambia mwanamke I love you baby, that's what's up, that's what is it. Kwa hiyo tunaimba sisi wote, sema wao ndo wanakuwa kama wamejibana kwenye mambo yao, alafu huku kumbe wanatoaga kucha nje, huku kwetu wanakuja kudokoa dokoa.
Una siri nyingi bro.
Mimi sishatoka huku.
Hebu tufungukie sasa.
Mimi niko, unaona mimi sitaki kuwa nimejivunga kabisa eti nimejibana eti mshikaji.
Ukristo sana.
Come on man, I don't do that shit. Mimi naimba mziki. Usishangae kesho naachia na nyimbo mimi studio za Injili bro. Nina wimbo unaitwa Ni Mwema. Upo. Nyimbo kali ambayo hujawahi kusikia kwa Injili. Kali.
Utakuwa kwenye listi nyimbo ambazo zitatokaga hapo hapo baadaye.
Inshallah, inshallah management yangu inaangalia jinsi ya kumanage hayo mambo. Watamaliza jinsi ya. Yeah.
Okay, kwenye historia ya Shubi Jose baada ya kujiingiza rasmi kwenye mziki, ni ngoma ipi ambayo unahisi ili kutambulisha tukasema hapa ndo Shubi sasa tunamfahamu, tushimo mona Shubi sasa ashichwa? Ni ngoma ipi hiyo?
Yeah, ngoma ambayo imenitambulisha ilikuwa inaitwa Yesu Wane. Inaitwa Yesu Wane, yupo YouTube. Watu wa type Yesu Wane. Hiyo ilikuwa ni ya Injili. Hiyo kabisa imefanya vizuri. Maana sasa hivi ina 7K, so ilifanya vizuri. Alafu kuna ngoma nyingine ambayo nimefanya na Uba hapa recent. So yeah, nadhani hizo mbili. Yeah.
Sasa kwa tafiti zangu naona kama kuja kuwa gap kubwa sana toka ile ngoma yenye ulimshirikisha mwanadada Huba na hapa wa Onwane. Mbona kama ni back to back ya faster faster. Unatushtua mzee.
Ukikumbuka nilivyosema hapo awali, vijana wajiandae. Vijana wajiandae. Maana hii bado ni mvua ya rasharasha. Mvua inakuja kali, yani bomesemese tunasema.
Ni ya kumesela.
Wajiandae, ngoma zipo. Yani hapa ni back to back. Haina, yani hakuna mwezi, ni wiki tu tunaachia mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe. Wajiandae. Moto.
Una daftari eh?
Anko, sio hata daftari hii ndogo, kanta buke.
Joseph.
Hassani Tygo.
Mwambie na bana mai ndo
Hatari sana.
Yeah.
Bible.
Bana mai. Nyuma yangu kuna kikosi kikubwa sana kama unavyoona hapa bana mai.
Okay. Eh bwana, afu hii sehemu ni maarufu sana.
Donc hapa ni hatari. Hapa ndo kijiwe chetu hapa. Hapa tupo majini hapa. Sisi wazee wa maji tupo majini.
Wewe mnafanya nini hapa?
Hapa tuna discuss mambo mengi. Hapa ni kijiwe kama unavyojua. Kijiweni kuna mambo mengi.
Obichi ndema angano bro. Mumina dame.
Hayo ni maisha hayo, si maji hayo. Wewe ukishasikia hapa ni bana mai na hayo ndo maji. Sasa utakuwa mwana maji uogelee yanko, eh? Maji uyanywe yanko. Haya ndo maji yetu.
Kujaga wapi? Si vitakujaga kwenye maji.
Sasa no, listen. Mie najua mai ndo ile, okay? Bro, onesha kwanza kula.
Hata kwenye vizibo uwaga kunakuja maji.
Bro, vizibo gani hivi? Eh?
Acha.
Hii ni kizibo gani bro?
Hayo ndo maji yenyewe anko.
So like
Hayo ndo maji.
Eh?
utaweza ukaelewa sema bana mai. So
Hii ni maji gani
Anko, hayo ndo
hapa kila sehemu kila mtu
bro?
hapo watu wanaogelea anko.
anakuaga anakuja
Wewe ukija hapa hata mwenyewe utaogelea tu. Wewe hapa bila kuogelea utaogelea vizuri sana anko. Hapa hapa wewe unaoga vizuri anko.
Lakini hapa sio vya bauni bauni hapa bro.
Hakuna uni hapa, hakuna uni. Hata uni sio dhambi. Kwani uni kuna ubaya gani mtu akiwa muuni akichagua kuwa muuni kuna ubaya gani? Mungu ameumba watu tofauti. Kwa nini wengine wasio wauni, wengine wakawa watakatifu kama wewe, kama mimi, kama Chiku hapo? Anko hapa.
Bana mai.
Hapa hatari, hapa hatari anko.
Lakini hapa kuna waga matukio mengi bro. Kupiganana nini vya
No.
Mtu ashapigwa visu hapa.
Hapo unaweza ukamuuliza anko nani anko hapa akakujibu kuhusu hilo.
Yaani nitamjibu baadaye. Twende kwanza kwenye swala lako la muziki. Mapokezi sasa so far isha kwa na naona ngoma inaenda mzee, inaenda mdogo mdogo. Umejipangaje kuhusiana na kupeleka ngoma mjini kwa maana ya promotion?
Tunajitahidi kupushi kadri ya uwezo wetu. Alafu tunashukuru, shout out to you my brother.
Yes sir.
Ya, na kushukuru sana kwa kazi unayoifanya. Umenishika mkono toka mwanzo, unajua tupo mwanzo. Wengi wanatukimbia. Tunajaribu kuwapigia simu tutafute namna, wanakimbia unaona sasa watu kama nyie, shout out to BM3V, shout out to Jane Delma.
Wanaingia mitini. Wabaki vijijini, si tunaenda mzee.
Yeah, so kazi ni hii, inabidi tushirikiane ili tuende mbele. Yeah. Na huu mwanzo ndio unaonekanaga ushirikiano mzuri. So shukran, nashukuru sana kaka.
Asante sana. Unajipangaje kwenye ushindani kwenye mziki? Maana kuna watu tayari ulikuwa unawaona kwenye game wanakiwasha. Sijui nani, okay, tuongelee anyway. Mambo yatakuwa mengi mzee wangu.
Twende.
Nadhani kwenye game tayari umeshaona watu gisi wanaendelea kuachia mawe. Video kali, melodies kali, nyimbo kali. Wasanii wenyewe ni wakali anyway, okay? Unajipangaje kwanza kwenye hilo?
Uncle, mimi mwenyewe mkali, wewe unanionaje? Kazi zangu nazionaje? Mimi mwenyewe mkali. Hao wakali unaowataja ni wakina nani?
Okay.
Labda ungefunguka. Mimi mwenyewe mkali, mnyama tena mkali sana.
Unajua kuna watu walianza hii game mbele yako, okay? Wako respected na jamii na wanaendelea kufanya vizuri. Nadhani unawafahamu au ndo nini? Au wafahamu lakini brother, kwa respect tu watu ambao wameanza kazi ya mnafanya game moja, kwa sababu the end of the day tunapenda tu tuwakilishe jamii yetu, Ebembe to the world anyway. Sio kwa nia mbaya.
Shout out to brothers wanaofanya kazi vizuri, wazidi kufanya kazi vizuri kwa ajili ya jamii yetu.
Kwa mfano kama yupi sasa?
Wame inspire pia.
Kama yupi?
Wengi wanafanya kadri ya uwezo wao.
Hebu tusaidie basi, ututajie mmoja basi.
No.
Kwa niaba ya management ya Amisi Hassani TV tunaomba tafadhali tutajie mmoja, sio kwa unafiki. Mwimbaji mwingine mmojawapo ambaye unaona yuko vizuri na huyo ndo mwenye huo ujumbe wa kujipanga. Sasa huko naambia kina nani wajipange ambao labda mnafanya mziki ambao unafanana?
Wapo walioanza mbele yangu, sijakataa, wapo.
Tutajie baadhi basi, hata wawili.
Wanafanya kutaja ndo si, yani majina kwenye interview, wao wanitajiki, kwa nini mimi niwataje? Wewe ushawauliza wanitaje, wakanitaja siku moja.
Huenda sijawahi kupata nafasi ya kuongea nao.
Ukiongea nao wakinitaja nitawataja inshallah next time. Lakini wazidi kufanya kazi, wanafanya kazi vizuri. Umesema jamii na wakubali, right? Waendelee kufanya kazi, jamii wakubali. So lazima mimi niwataje. Wakatajwe na jamii huko, au sio? Wakatajwe na jamii huko. Wapige kazi, wapige kazi.
Okay, kabla hatujaendelea mbele, tunaomba sasa maneno yasiwe mengi, okay? Hebu twende mjini. Naona una kidai. Wewe ni mwanamuziki au ni msanii?
Anko, mimi ni mwanamuziki.
Ni full package.
Ndio maana mimi nashangaa unaniambia nikutajie watu. Hao ni wanamuziki au ni wasanii wao? Hao ni ma DJ, hao wengine ni ma content creator. Maana sielewi. Mimi ni mwanamuziki anko. Mimi mwanamuziki tena wa herufi kubwa. Yeah.
Eh bwana, tunaendelea kupiga mastori na Shubi Jose, mwimbaji kutokea hapa Kansas City, Missouri, anawakilisha vizuri kabisa Bana Mai. Eh bwana, tunaenda kusikia live. Ndo wane beni, right?
Yeah, uno wane.
Ono wane tunaenda kuisikiliza live kabisa hapa. Hebu tu enjoy sasa. Let's go.
Yeye ni nani?
Ono wane lele no wanake. Ono wane lele no chiwanake. Bate.